Gilly Bonny Online TV.
Tumetembelea mradi wa Tembo Nickel, mradi ambao kampuni ya Kabanga pamoja na serikali tunaubia na ubia wa asilimia 16 kwa 84. Mradi unakwenda vizuri, umeshaajiri watu zaidi ya 200 na umeshalipa kodi kwenye hatua ya mwanzo kabla hata ujalishaji haujaanza, umeshalipa bilioni 2.5. Tunawapongeza kwa kazi nzuri. Wito wetu kwa kweli ni kwa wananchi wa Ngara ambao wanautegemea huu mradi uweze kuboresha maisha yao. Kuna vitendo ambavyo vinaendelea hapa vya tegesha. Kama serikali tunaomba kuwashauri na kuwaomba tuachane na huu ujanja ujanja. Watu wengi sana wamekuja hapa wamepanda migomba ambayo hata ukiangalia nia yake ni kutegesha. Maeneo haya yalishachukuliwa picha mwanzoni na kuonyesha hapakuwa na kitu, lakini kuna watu wametoka mikoa mingine wamekuja hapa, wamekuja kutegesha. Tumeona hapa kuna vijana wako hapa wameajiriwa, wanatoka nchi ya jirani ya Burundi kama wafanyakazi. Lakini ukiangalia hata hii nyumba iliyojengwa ni nyumba ambayo lengo lake kwa kweli ni kutegesha. Kwa hiyo kama serikali nataka tuwaombe wananchi kwamba washirikiane na wawekezaji ambao Mheshimiwa Rais anatumia nguvu kubwa kuwaleta hapa nchini. Anawapa imani kubwa huko waliko kwamba mje Tanzania ili muweze kuwekeza, ni maeneo ambayo ni salama kwa uwekezaji. Lakini wakifika hapo wanakutana tena na mitihani mingine kama hii. Ni wajibu wetu kama serikali kuwasaidia wawekezaji, lakini kuwasaidia Watanzania ambao wana haki ya kulipwa kwa mujibu wa sheria walipwe kwa mujibu wa sheria. Nimewaelekeza Tembo Nickel, wale ambao wameshafanywa uthamini walipwe haraka, wasisubiri mpaka wote wakamilike. Eneo linalohitajika ni kubwa, hata kama ni 10 walipwe, twende na hatua nyingine. Ninafurahi kwamba Tembo Nickel wanazo fedha tayari zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya kulipa fidia. Walipe kwa wale ambao wako tayari, na hii itatusaidia kuwaondoa wengine ambao wana tamaa ya kuja kutegesha kwenye haya maeneo. Tegesha ni msamiati maarufu, ni msamiati maarufu kwenye uchimbaji madini. Ni kitendo cha mtu kwenda kwenye eneo ukachukua ardhi kwa lengo la kuja kulipa fidia kubwa, huku ukijua kwamba kuna mradi unakuja. Kwamba kwa mfano unajua hapa kutatokea mgodi, basi unakwenda pale unanunua kwa lengo hilo hilo kwamba nitakuja kulipa fidia. Sasa kitendo hiki hakikubaliki kwa sababu maeneo mengi hapa yalishachukuliwa satellite picture, ile picha ya satellite ya kuonyesha hali iliyopo kabla ya watu kuja kuanza, na hesabu zote za uwekezaji zinaanza kwenye mambo ya fidia. Mwekezaji wakati anakuja alikuwa na picha nzima. Mwaka 2019 alivyoingia hapa, mwaka 2020 tulichukua picha ya maeneo yote haya. Lakini baada ya watu kujua kwamba sasa fidia inakuja, mwekezaji anakuja, ndio kitendo hiki unapanda migomba ambayo hata huna uhakika kwa nia ya kwamba uje ulipwe. Na nataka niwahakikishie kwamba wale waliotegesha, serikali ishatoa maelekezo maeneo mengine, hawawezi kulipwa. Na hawawezi kulipwa sio kwa sababu tunawachukia, lakini tunapenda uaminifu zaidi kuliko jambo jingine lolote. Tuwe waaminifu, tusiwe na tamaa. Tafuta kitu halali, fanya, utapata tu pesa. Lakini kuja kutegesha kwenye maeneo ya watu wenyeji unawanunulia ili wewe utegeshe, kitendo hicho hakikubaliki. Na kwa kweli tunaaibishana kama taifa. Tunaonekana ni taifa la wajanja wajanja, jambo ambalo si jambo zuri.
Langu ni Benedict Busunzu. Jina langu ni Benedict Busunzu, mimi ni country manager wa kampuni ya Tembo Nickel. Leo tumempokea waziri ambaye amekuja kututembelea katika eneo letu la mradi. Ni yake hasa kuja kupata taarifa tumefikia wapi katika uendelezaji wa mradi wetu. Kama mnavyofahamu, mradi wetu tumepata leseni ya kuanza kuchimba madini ya nikeli mwishoni mwa mwaka jana, na sasa hivi tuko katika hatua za awali. Hatua yenyewe ni ya kuwahamisha wananchi kutoka katika eneo la mradi ili basi tuweze kuanza shughuli zetu za uchimbaji. Mpaka sasa hivi tumeshapiga hatua kubwa. Eneo ambalo tunataka kulichukua ni zaidi ya hekta 4,000. Mpaka saizi zoezi liko zaidi ya 70%. Tunategemea kulikamilisha ndani ya muda mfupi ili yale majedwali ya malipo yaandaliwe kwa ajili ya kukabidhiwa kwa mthamini mkuu wa serikali, ambapo akisha yapitia na kukubaliana nayo, basi taratibu za malipo pamoja na kuwahamisha wananchi zitaanza. Kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo yake, kwa vile eneo ni kubwa sana, tutalivunja vunja kwa vipande, hasa maeneo ambayo tayari yameshafanyiwa uthamini, ili basi yaweze kupewa kipaumbele wakati maeneo mengine yakiwa yanakamilishwa. Kikubwa tu kwa wananchi wa Ngara, wananchi wa Kagera, tunaomba sana mtupe sapoti, maana huu mradi umesubiriwa kwa muda mwingi sana.
Sasa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunakutana navyo ambavyo vitachelewesha mradi, tungependa tuvitatue kwa pamoja ili basi mradi usichelewe. Tunataka uanze haraka iwezekanavyo, na masuala haya kama ya Tegesha tusingependa tukutane nayo. Tunataka tukamilishe, tumalize zoezi la kuhamisha wananchi ili basi mradi uweze kuanza. Tayari survey zimeshafanyika na valuation katika hayo maeneo zimeshafanyika. Taarifa rasmi zipo, lakini kwa bahati mbaya hapa siko nazo. Lakini katika maeneo hayo tumetambua watu ambao wana nyumba, kuna watu ambao wana maeneo tu ya mashamba, shule pamoja na maeneo ya kuabudu. Kikubwa tunachokisema ni kwamba maeneo yote ambayo yanatakiwa kufanyiwa compensation kwa mujibu wa sheria yatafanyiwa, na sisi tumeshajiandaa, pesa ipo na wataalamu wapo ili kukamilisha na kuhakikisha watu wote na maeneo yote yanafanyiwa tathmini.
Mako wakifika kwenye eneo lako wanakuita, ukiwa haupo wanaenda na wengine mnaofuatana, wanaeleza vizuri, hawana tatizo lolote. Hizi madogo madogo, hizo huduma ndogo ndogo za familia kama chakula, sabuni, au kama itawezekana, mkimaliza tathmini mkiona itachelewa sana pesa kutokea ya malipo, mnaweza mkaangalia mtu kiwango cha pesa atakayolipwa, angalau mkatutengea kiwango kidogo fulani kutokana na familia ya mtu mtakao kuwa mna tupa kila mwezi ili tujisaidie kuhemelea familia zetu.
Ya Filimoni Batera. Mimi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.